Yes, bana mambo vipi? Ujambo na karibu Media, kituo chako bora jasogezea update zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Ungana nami ripota yako Biologist Andrew mpaka mwisho update hii kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, lakini pia anza kutoa notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo kuna trend hapa Bio Media kwa wakati. Yes, bana, moja story ambazo ndio kumegereni hivi sasa kwa mitandao ya kijamii, moja story ambazo zina trend na kuzua mjadala mingi sana. Hii ni baada ya msanii kutoka Kings Music, hapa namzungumzia mzee mzima K2ga bwana, kwa mara ya kwanza kufunguka juu ya hili sakata ambalo linaendelea kwa mtandao wa kijamii kwamba K2ga bwana yuko mbioni kuondoka kwenye record label ya mzee mzima Alikiba. Hapa anazungumzia Kings Music bana kuhamia kwenye record label ya bwana mkubwa Diamond, hapa anazungumzia Wasafi. Kama ni mpenzi mfuatiliaji wa mitandao itakuwa rahisi sana kunielewa hiki ambacho nikusogezea hapo, mpenzi mfuatiliaji wa media, kwamba hivi sasa bana kwenye mitandao ya kijamii kumekuwa kukiandika taarifa kumhusu msanii wa Alikiba bwana mkubwa K2ga bana kusign out kwenye record label hiyo kuingia kwenye record label ya mzee mzima Diamond. Hii ni kutokana na record label ya bwana mkubwa Alikiba bana hivi sasa imekuwa kimya sana tofauti na zamani, kwa kwamba tokea Alikiba bana amejihusisha na masuala ya media, kwa kwamba tokea amefungua hii Crown Media ambayo amekuwa akiiendesha bwana mkubwa Alikiba bana, amekuwa akiifungia vioo sana record label yake, kwa maana kwamba wasanii wake wamekuwa akikaa muda mrefu sana bila kuacha hit song. Kwa hiyo huenda kwa labda hiko ndicho kitendo ambacho kilipelekea au kusababisha bwana mkubwa K2ga bana kutaka kusign out kwenye record label ya bwana mkubwa Amini Alikiba, na maneno kwa mengi kwa mtandao wa kijamii watu kuzungumza kusema kwamba K2ga amechoka kukaa kwa bwana mkubwa Alikiba kwa sababu ni record label ambayo imekuwa kimya sana hivi sasa. Wasanii wengi huwa wanapenda wanapokuwa kwenye label bwana, wanatakiwa wawe wanaachia hit song ili waweze kufuatiliwa na mashabiki zao. Sasa kukaa kwa muda mrefu msanii bila kuachia hit song inakuwa kama vile kikwazo hivi kwa msanii, na hata kwa wachezaji pia ndio imekuwa hivyo hivyo. Kwa hiyo wasanii na wachezaji hawana utofauti, kwa maana kwamba ukimsaini mchezaji kwenye timu yako, mchezaji anatakiwa acheze ili aoneshe kiwango chake. Sasa kitendo cha mchezaji kukaa benchi tu siku zote kinaweza kikapelekea kumkwaza mchezaji na kusign out kwenye hiyo klabu ambayo umemsign. Kwa hiyo dhahiri shahiri kwamba hata K2ga bana huenda kitendo cha Alikiba kukaa muda mrefu sana bila kuwaruhusu hao wasanii wake kuachia hit song huenda ikawa kilimkwaza mzee mzima K2ga mpaka kusambaa kwa hizo taarifa kwamba K2ga bwana anataka kusign out kutoka kwenye record label ya bwana mkubwa Alikiba kuhamia kwa mzee mzima Diamond. Lakini siku ya jana kulikuwa kuna interview ambayo alifanya bwana mkubwa Alikiba. Alisikia Alikiba akizungumza kusema kwamba K2ga bana bado ni msanii wake, kwa maana kwamba mikataba ambayo amesainishana yeye na K2ga bado haijakwisha na hizi ambazo zinaendelea kwa mtandao wa kijamii zipuuzwe, kwa maana kwamba yeye bana na K2ga bado wana mikataba na K2ga bado ni msanii wa Kings Music. Lakini Alikiba alizungumzia hili swala kusema kwamba watu wamekuwa wakimzungumzia kuhusiana na record label yake kukaa kimya muda mrefu. Alikiba alisema kwamba kila kitu huwa kina mipango yake, lakini pia mimi huwa nafanya mambo kulingana na mipango yangu ambavyo nimeipanga. Kwa hiyo kitendo cha record label yangu kuwa kimya haimaanishi kwamba ndio imekufa, no, bado kuna mambo ambayo naweka sawa, soon as possible record label itarudi tena upya na mambo yataenda. Lakini pia mpaka hivi sasa bado wasanii wangu wana project, kwa hiyo tukirudi upya basi tutaachia hit song na itakuwa kama ilivyokuwa mwanzo. Kwa hiyo record label yangu bado ipo na wasanii bado wapo, lakini pia swala la K2ga kuondoka kwenye record label yangu hilo swala haliwezekani, kwa sababu kwa hivi sasa hakuna msanii yoyote ambaye anaweza kaondoka kwenye Kings Music kwenda kwenye record label yoyote nyingine hapa nchini Tanzania, kwa sababu Kings Music ndio record label kubwa na wala hakuna record label nyingine kama Kings Music. Alimaliza kuzungumza bwana mkubwa Alikiba kwenye moja interview ambayo alifanya na moja kituo cha habari hapa nchini Tanzania. Kwa hiyo dhahiri shahiri kwamba Alikiba aliweka wazi hili swala kusema kwamba K2ga bado ni msanii wake na wala hawezi kuondoka. Lakini tukirudi kwa bwana mkubwa Diamond kwenye moja interview ambayo alifanya na moja kituo cha habari hapa nchini Tanzania wiki ya jana, alizungumza bwana mkubwa Diamond kusema kwamba yuko tayari kumsaini msanii mpya kwenye record label yake ya Wasafi, na msanii yoyote yule ambaye anaweza kufuata protocol za Wasafi basi anaruhusiwa kuwa Wasafi, kwa sababu Wasafi ni record label, ni worldwide record label, kwa maana kwamba ni record label ya kila mtu, iwe Tanzania iwe nje ya nchi ya Tanzania, kwa maana kwamba yeyote yule mwenye kipaji anaruhusiwa kuja kwenye record label yetu. Kwa hiyo dhahiri shahiri kwamba Diamond kama vile liafiki swala la K2ga kutoka kwenye record label ya bwana mkubwa Alikiba, hapa nizungumzia Kings Music, kwenda kwenye record label yake, na Alikiba kuweka wazi kusema kwamba ni ngumu sana msanii wake kutoka kwenye record label hiyo kwenda kwa bwana mkubwa Diamond. Kwa ni mambo ambayo yamekuwa yakileta vuta ni kuvute kwa mtandao wa kijamii na watu kuzungumza mengi sana kusema kwamba kwa nini ambacho kinaendelea baina ya Diamond na Alikiba, kwa sababu siku ya juzi tuliona Diamond akizungumza kusema kwamba yuko tayari kufanya collab sijui na Alikiba, lakini pia Alikiba aliweka wazi kusema kwamba yuko tayari pia kumaliza tofauti na bwana mkubwa Diamond. Kwa hiyo dhahiri shahiri kwamba huenda yule bana wanataka kumaliza tofauti zao ili waweze kuja upya kwa mitandao ya kijamii, kwa sababu haya mabifu yao bana yalidumu muda mrefu. Kwa hiyo huenda kwa labda hii kiki ambayo ameitengeneza ya mabifu bana ikawa tayari watu wameshaichoka. Kwa hiyo dhahiri shahiri wanataka kurudisha ule urafiki wao wa zamani kama alivyofanya bwana mkubwa Diamond na mzee mzima Harmonize kipindi fulani hivi. Harmonize na Diamond tuliona walikuwa pamoja, kwa kwamba walimaliza tofauti zao huko Ikulu kwa Mama Samia Suluhu Hassan. Ni kitu ambacho kikweli kimekuwa kitrend na kuzua mjadala mingi sana kwa mitandao ya kijamii. Sasa baada ya hizi vuta nikuvute kwa mitandao ya kijamii, tumeona siku ya leo kwenye moja ya video clip ambayo ilikuwa ikisambaa sana kwa mitandao ya kijamii ikimuonesha bwana mkubwa K2ga ambaye ni msanii kutoka kwenye record Lebo ya bwana mkubwa Alikiba pale anazungumzia Kings Music, akilizungumzia hili swala na aliulizwa K2ga ya kwamba nini kilichompeleka pale Kings Music na kuna nini ambacho alivutiwa nacho. Kitu ambacho alizungumza K2ga ni kwamba Kings Music ni record label ambayo ilimvutia sana kwa sababu ni record label ambayo haina mambo mengi, lakini pia Kings Music ni record label ambayo inamtumikia Mungu huyu wa kweli ambayo kila mtu amekuwa akimtumikia. Lakini vile vile aliweka wazi zaidi K2ga kusema kwamba sababu ya yeye kufika pale Kings Music ni Dula wa Planet ambaye hivi sasa anafanya kazi kwenye radio bwana mkubwa Alikiba, hapa naizungumzia Clown FM. Kwa hiyo dhahiri shida kwamba K2ga baada ya kuzungumza hayo alizungumzia pia hili swala kusema kwamba kumekuwa kuna maneno ambayo yanaendelea kumtoka kijamii kusema kwamba mimi sijui nitaenda Wasafi, hizo ni rumors tu. Ukweli ni kwamba mimi ni msanii wa Alikiba, bado naendelea kuwa kwa Alikiba siku zote. Hakuna record label ambayo inaweza kanishawishi mimi kuondoka kwa Alikiba kwenda kwenye record label yoyote hapa nchini Tanzania, kwa maana kwamba Kings Music ni record label kubwa kuliko record label nyingine yoyote ile hapa Tanzania. Kwa hiyo dhahiri shida kwamba siwezi nikaondoka kwa record label kubwa kwenda kwenye record label ndogo, labda ianzishwe record label nyingine kubwa zaidi ambayo itaipita Kings Music, mimi ndo nitaenda kwa sababu mimi ni msanii mkubwa. Kwa hiyo hiyo ni kauli ambayo alizungumza bwana mkubwa K2ga, dhahiri shahidi kudhihirisha kwamba hawezi kuondoka kwa bwana mkubwa Alikiba na hawezi kwenda kwa bwana mkubwa Diamond, ambapo watu wengi wanafahamu kwamba Diamond na Alikiba ni watu ambao chui na paka. Kwa hiyo dhahiri shahidi kwamba K2ga amethibitisha kwamba hawezi kuondoka Kings Music hata siku moja, ataendelea kuwapo Kings Music. Kwa hiyo timu nzima ya Wasafi kama ilikuwa ina mpango kumsaini K2ga, dhahiri shahidi kwamba K2ga amewakataa. Ni kitu ambacho kikweli kimekuwa kitrend na kuzua mjadala mingi sana kwa mitandao ya kijamii. Sasa wewe mpenzi mfuatiliaji wa media, una nini cha kuzungumza juu ya kile ambacho tumekusogezea kumhusu huyu K2ga ambaye alikuwa akitrend sana kwa mitandao ya kijamii kuonekana kwamba anataka kumsaliti bwana mkubwa Alikiba kwenda kwa mzee mzima Diamond, kufungua kusema kwamba hawezi kwenda kwa Diamond hata iweje, labda ifunguliwe record label nyingine kubwa zaidi ya Kings Music, kwa maana kwamba kwa sasa Kings Music ndio record label kubwa hapa nchini kwetu Tanzania. Sasa una nini cha kuzungumza juu ya hiki? Unadhani kwamba hii kauli ambayo amezungumza K2ga unaona kwamba ni kauli ambayo imetoka moyoni, au huenda Alikiba alimpanga bwana mkubwa K2ga aweze kuzungumza haya mambo, kwa sababu K2ga alishaonyesha nia ya kuondoka kabisa Kings Music, kwa maana kwamba kama vile amebadilika hivi kutokana na ile kauli ambayo alizungumza bwana mkubwa Alikiba. Una nini cha kuzungumza juu hiki ambacho tumekusogezea? Tunakuomba drop your comment hapo chini kwenye comment section. Tutapita nayo kidogo hiyo comment ambayo tutakuwa umecomment. I hope umeenjoy tufikia fahamu ya kwamba mwisho ya update bwana ndio mwanzo nyingine kale ambapo tunatenda Bio Media, ambacho tunaomba tu ni kuendelea kusana nasi kwa kubonyeza neno la subscribe. This is the voice of biologist Andrew, the most expensive reporter from Bio Media. Baki nasi for more update.